Waswahili wanasema ukisikia jogoo amewika basi ujue tayari kumekucha. Nipende kukukaribisha sana katika baradha, katika kipengele kizuri kabisa ambacho kinatupa nafasi ya sisi kupiga story na wanafunzi katika chuo husika ambacho nakuwa nimepata nafasi ya kukitembelea. Nite Mwibrania Official ndiye ambaye anakufungulia ukurasa wa kwanza, na leo tutakuwa na mengi ya kuzungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hii ni Baradha. Yep, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba niko katika mazingira haya adimu sana na hiki ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tutakuwa tunazungumzia mambo mengi kama nilivyokuambia hapo awali, lakini siko peke yangu. Haya brother, mambo vipi?
Na safi kabisa.
Naenda kama nani vipi bro?
Naenda kama Rogers.
Okay, mbona una jina fulani hivi la Kinyamwezi? Baba alikupatia au mama?
Sijajua bado, ni jina ambalo nimezaliwa nimelikuta Rogers. Yeah.
Na ukiwa kwenye mazingira ya chuo watoto wakusumbua sumbua watu wa kike, maana jina fulani hivi Rogers, Rogers, vipi kwa upande wako?
Hapana, kawaida tu. Kawaida.
Okay, basi nipende kukukaribisha kwenye baraza na tutakuwa tunapiga story kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanatuhusu sisi vijana tukiwa bado tunagonga kitabu, na tutakuwa tunazungumzia swala zima la mitandao ya kijamii au tukizungumzia teknolojia kwa ujumla. Vipi kwa upande wako, namna gani ambao unaweza kuifahamu mitandao ya kijamii na teknolojia kama kijana?
Mitandao ya kijamii ni platform kubwa kwa sisi vijana. Naweza kusema kwamba sisi vijana wa generation hii tuna bahati kuwa nayo kwa sababu nyuma huko haikuwepo. Kwa hiyo sisi kama vijana inatusaidia sana mitandao ya kijamii. Though kuna mambo mengi ndani yake, lakini mitandao ya kijamii inafanya kwamba dunia kuwa kama kijiji.
Okay.
Yeah.
Na pengine labda kwa upande wako ni mitandao gani ambayo unaipendelea sana kuitumia katika kufanya fanya mambo yako, aidha ni huku au kule, ili kuweza kufikia kirahisi?
Yeah. Mimi mara nyingi napenda sana kutumia TikTok,
Okay.
Instagram, Facebook, X, lakini sio sana.
Okay.
Yeah.
Na pengine tukiwa tunazungumzia suala zima la mitandao ya kijamii pamoja na teknolojia, ni namna gani sasa wewe kama kijana inakusaidia? Tunafahamu kwamba ni mwanafunzi, ni namna gani sasa inaweza inakusaidia hii mitandao ya kijamii na teknolojia kuweza kufikia malengo yako?
Yeah. Kwangu mimi binafsi nikisema kwamba inanisaidia kwa sasa ni bado, ila lakini kuna kitu tayari nimekigundua kuhusiana na mitandao ya kijamii ambacho nadhani binafsi ndo nipo katika kufanyia kazi ili niweze kunufaika nacho. By the way, mitandao ya kijamii inatusaidia sana sisi kama vijana kwa sababu mitandao ya kijamii kama nilivyosema awali kwamba ni platform. Platform inamaanisha nini? Platform maana yake ni kwamba ni kama daraja la kijana kuonesha kitu ambacho anacho. Kupitia mitandao ya kijamii inafanya watu wengi wanaonekana kirahisi, watu wanaonesha vitu gani wako navyo. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wanaonesha vipaji vyao.
Okay.
Kwa mfano labda watu wanaigiza, wanaonesha clips, baadaye wanakuja wanaonekana na producer wakubwa ambao wanakuja wanawapa katika kazi zao. Lakini pia kuna watu ambao tuseme wanapata endorsement kupitia ambao wako vizuri katika mambo ya mitandao ya kijamii, wanapata endorsement ambazo mitandao ya kijamii wanatumia kuonesha vile vitu ambavyo wao wako endorsed.
Na pengine labda tufahamu kwa habari ya content creator. Kwa upande wako unaiona kama ni ajira kwa watu ambao wanafanya zile content creator challenge katika TikTok?
Yeah, content creation ni fursa moja kwa vijana ambayo nafikiri kwangu mimi ni jambo zuri kwa sababu mtu anapo create content maana yake kwamba anaonyesha uwezo wake pia wa kufikiri kama kijana. Na content creation niseme kwamba kuna vijana wengi ambao binafsi nimewaona kupitia mitandao ambao wamefanikiwa kupitia hizo content creation ambao wanatuhamasisha na sisi kuweza kufanya hiko kitu cha ku create content, kwa sababu wanasema kama kitu unacho inabidi ukioneshe kwa jamii ili watu wakione. Sasa hiyo ndo kitu ambacho ndo ni sawa na hiyo content creation kwamba una create kitu ambacho wewe unategemea kwamba hiki kitu nikikionesha kwa watu wengine watakipenda. Yeah, lakini ina faida kwa sababu watu wanapata pia hizo, kama nilivyosema kwamba endorsement mbalimbali. Kuna watu wanapata ubalozi, kuna watu wanapata matangazo ya kutangaza biashara za watu kwa sababu wana create content ambazo zinasaidia wao kupata hizo issue. Yeah.
Na pengine labda tukizungumzia kwenye swala la teknolojia, Tunaona limekuwa linashika kasi kwa sasa. Na pengine labda tupate pia maoni kutoka kwa brother hapa, tufahamu namna gani yeye anaelewa kuhusiana na teknolojia. Brother, mambo vipi?
Safi, tunakuwaje?
Kama kawaida, unaenda kama nani vile?
Naitwa D ila najulikana kama Kabibu.
Okay. Nadhani swali umelisikia vizuri, sio?
Ndio.
Pengine labda ungetupa majibu ya Watanzania ambao wanatutazama wapate kuelewa zaidi namna gani wewe kijana unaweza kufahamu kuhusiana na ishu ya teknolojia.
Teknolojia ni siwezi kuongelea kwa uwanda mdogo, lakini naona neno teknolojia lina mambo mengi.
Okay.
Na kuna social medias, teknolojia kuhusu hizi AIs.
Okay.
Ni yani ukisema tuanze kuongea sasa hivi ninaweza kusema mengi, lakini teknolojia ina sehemu kubwa sana ambayo ina mambo mengi na ina faida nyingi pia.
Na tukizungumzia swala zima la content creator kwako wewe kama kijana, je, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wananufaika na kuwa kama content creator katika mtandao wa TikTok?
Kusema ukweli mimi bado sijaanza kunufaika, lakini najitahidi pia kuwa content creator.
Okay. Okay.
Nipo katika hilo swala, najitahidi kutengeneza viclip na post hivyo mwanzo. Ni mwanzo, lakini mwanzo wanasemaga mgumu.
Okay. Na ni upi mtazamo wa watu mbalimbali ambao wanakufuatilia na wanakufahamu kwamba unasoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na kuna vitu ambavyo unavifanya kwenye mitandao ya kijamii na unatumia teknolojia, ni mtazamo gani ambao wakiona kwenye vile vitu ambavyo unavifanya wanasema da, huyu jamaa hebu ili tushare na watu hao ambao wanatutazama ili na wao wapate kuelewa namna gani watu wanaweza kutuangalia kwenye vile ambavyo tunavifanya katika mitandao ya kijamii?
Hapo kwenye mitazamo watu, kuna watu wa aina mbili tofauti.
Okay.
Kuna watu ambao akili zao ni pevu tuseme, yani sio kwa maana mbaya. Alafu kuna wengine ambao kidogo anakutizama kwa mfano kwa mtazamo tofauti. Kwa watu ambao wana jicho pevu, mtu akikuangalia moja kwa moja anaona anajaribu kitu kufanya au anafanya kitu ambacho anahisi yeye kitampush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kuna watu ambao wenyewe muda wote ni wanawaza negative.
Okay.
Akuona hivi anasema mwanachuo hivi vitu haviwezi kufanya watu wanaosoma. Kujirekodi afanye hivi na hivi, si akae atulia anasoma, si afanye hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hivyo ndio unakuta na wale wanakatisha tamaa kwenye comment nini na nini hivyo. Kwa hiyo mitazamo hapo sehemu mbili.
Na zipi ni faida za teknolojia na mitandao ya kijamii kwa sisi wanafunzi na kwa jamii kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba tunaweza tukafikia malengo ambayo tuko nayo?
Kwanza nikianzia kwa wanafunzi, mitandao ya kijamii ina faida sana. Cha kwanza kwenye masuala ya kutafuta, ya kufanya research, kwenye kusoma pia, kutafuta majibu, kutafuta uelewa zaidi. Hujaelewa kitu, hujafanya kitu chochote kile, unaweza ukitumia mitandao ya kijamii unapata urahisi mkubwa sana, YouTube au TikTok, hata Insta pia unaweza ukasearch Google pia kiurahisi, una search na ukaelewa vizuri zaidi.
Okay. Na inasemekana au inaonekana kwamba watu wengi wanapenda kuitumia mitandao ya kijamii, kwa mfano TikTok. Mfano mtu ameachwa anaingia kule kwa ajili ya kupoza machungu. Je, na wewe ni miongoni mwa wahanga ambao washaikutana na swala kama hilo eh? Nasema ngoja kwanza nikajipoze kidogo nikapate kiburudisho ya katika mitandao ya kijamii, labda ni TikTok au wapi, angalau ushushe ile joto la kuachwa au depression yoyote.
Hapana, mimi sio miongoni mwao, ila naonaga watu wakiwa mtu yuko sad nini, anaenda analia TikTok ana nini.
Okay.
Wapo wengi, lakini mimi kusema ukweli sio miongoni mwao.